يا مولاي، وتخلى عن وصفك وتحلى بصفات الله. نفتتح بلا حول ولا قوة إلا بالله. نفتتح بلا حول ولا قوة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallama wa ba'd. Ndugu zangu, kwanza kabisa nikukaribisheni tena katika channel yetu hii pendwa kabisa ya Jureej Mo Ruhaniyyaat. Nikuombe usiache kusubscribe, kushare na kucomment. Naomba usiache kuteremsha ujumbe chini ya video hiyo ili mambo mengi na mengineyo mashallah yaweze kwenda vizuri sawa sawia kabisa. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye ni mwenye kufuatilia kwa ukaribu sana video yetu au video zetu na darasa zetu insha Allah taala, na dua zako ni kitu muhimu sana. Kwa namba zangu za simu mimi ni 0765323307. Naam. Leo darasa yetu ya leo ni darasa kubwa sana. Hii darasa ni darasa ambayo ninaitoa kwa sababu ni kama zawadi, lakini pia si mahala pake, ila nitaitoa hii darasa ili iweze kumsaidia na wale ambao walikuwa wakiniuliza pia maswali mengi sana kuhusiana na Hamalatul Arshi. Basi leo hii darasa nataka iwe ni darasa ambayo Allahu Akbar itakuwa ni darasa kubwa sana. Leo nataka nielezee kuhusiana na kupata utajiri kwa kupitia huyu Hamalatul Arshi. Ningependa niidili sana huu uwanja, lakini insha Allah nitaelezea tu kwa muktasari, alafu mengineo mengi utakaponipigia simu insha Allah tutaweza kuzungumza zaidi kwa wewe ambaye ni mwenye kuhitaji. Kwa wale, hii ni zawadi kwa wale ambao tayari washachukua fimbo ya Zaqum Hamara au Hamalatul Arshi, kwa maana watu wanataka wapate faida, yani zile za tit for tat kupitia huyu kiumbe Hamalatul Arshi. Kwanza kabisa nataka nikueleze kuwa viumbe huwa wana uwezo ni mkubwa sana ambao wamejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa majini makadim, Allah kawapa uwezo ni mkubwa sana ambao wallahi tunafanana kwa sababu wao ni viumbe na sisi ni viumbe, lakini wao wana mazidi. Sema tu si Allah Subhanahu wa Ta'ala katupa power na katupa uongozi na katupa ukhalifa katika ardhi hii kama Allah alivyosema. Lakini makusudio makubwa Allah kuumba vyote hivi, makusudio makubwa kwanza kutadabbar na kutafakar na kuzikumbuka neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu lengo kubwa la kuumbwa hawa viumbe na sisi ni moja tu. Allah anasema katika surati Dhariyati,
Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
ila akhir sura au aya. Allah hakuumba majini na wanadamu hawa isipokuwa malengo au lengo kubwa sana ni kwa ajili ya kuweza kumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isti'an baina ya sisi na majini ikoje? Nitaka nielezee sana au ni dini na huo uwanja, lakini ngoja nielezee kile ambacho nimekusudia kukizungumza kupitia hawa viumbe majini, hususan katika suala la utajiri. Huyu Hamalatul Arshi utamchukua, utachonga sanduku kidogo, utachonga sanduku au boksi. Uchukua boksi lako, haya maboksi tu haya ya kawaida au sanduku, kwa maana sanduku la aina ya boksi. Ukishalichora tayari, kuna vipengele pengele vingi vingi ambavyo utakiwa uvifanye kidogo. Hii ndio maana nasema hizi ni mambo ya siri, lakini imenibidi nizungumze au niatoe ili kwamba wale ambao waliopata hii fimbo, kwa kuelezea mmoja baada ya mwingine ni ngumu sana, ninabanwa sana, ishtighali ziko nyingi sana, lakini na huduma pia kwa waja wa Allah Subhana. Wakati mwingine mimi pia mwanadamu unakuta nachoka. Kwa hivyo insha Allah naomba hii darasa iwe ni yenye kufundisha au kueleza yale ambayo baadhi ya watu wengi sana wakiniuliza kuhusiana na huyu kiumbe Hamalatul Arshi, wanataka wamtumie katika upande wa kupata fedha au mali. Unamtumiaje? Utachukua Hamalatul Arshi, utamuita, utaingia katika nyumba yako, katika chumba chako kama kawaida, utafanya zile taratibu ambazo tumekwisha kuzielekeza. Baada ya kushamchukua unammiliki, maana yake lazima umfanyishe riadha huyo Hamalatul Arshi unapomchukua. Baada ya hizo taratibu tayari utaswali raka zako mbili za haja, yani simple clear. Ushaswali raka mbili za haja tayari utakuwa ni mwenye Kumkabili na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Utasoma sura zile tatu, kul huwallahu ahad, Falaq na Nas. Kisha ukishamaliza unajilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na shari za hawa viumbe majini. Kisha ukishamaliza, baada ya hapo unamkabili hamalatul arsh, unamweleza ya hamalatul arsh, ya hamalatul arsh, ya hamalatul arsh, ya khadim, lakini kabla ya huko kote, maana yake ushamweleza Allah baada ya sunatul haja, ya Allah sakhirni, yani sakhirishe ya Rabb, hamalatul arshi aweze kuniletea fedha, hamalatul arshi aweze kunivutia mali, hamalatul arshi aweze kuniletea hivi wa hakadha. Utamwita ya hamalatul arshi, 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 qurban qurban qurban, tafadhal tafadhal, udkhul udkhul udkhul, toka mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, na kuhitaji uje leo hapa, nina kikao au na jambo maalum na wewe nahitaji uweze kunifanyia. Allahu akbar. Atahudhuria hamalatul arsh. Akishafika hamalatul arsh, utamweleza, unamwambia ninachohitaji, nitataka uniletee fedha, nahitaji uniletee mali na nahitaji uniletee pesa ambayo iliyokuwa ya halali kabisa. Naam. Kisha baada ya hapo kuna namna ambayo utakuwa ni mwenye kuifanya. Utafanyaje? Naomba darasa yangu isiwe ndefu sana, kwa sababu huwa sipendi kumchosha au kukuchosha. Kipande kinachokuja insha Allah nitaelezea utafanya fanyaje sasa mpaka utakapokamilisha, na ile box utafanyaje mpaka mambo yatakavyokuwa yanaenda sawa.